Tukiachana na hayo, mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja kutoka kaunti ya Kakamega wamemtaka kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah kukoma kujipiga kifua kabla ya mazungumzo ya pande mbili yatakayoandaliwa hapo kesho katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Tazama.
Hakuna Mkenya hataki amani. Si hata nyinyi mnataka amani? Itakuwa ni kukosea wananchi heshima. Tuende kwa vyombo vya habari tudanganye kwamba tunataka tuzungumze jinsi ya kuleta maisha ya watu wetu chini. Haijalishi tumetoka wapi, inajalisha tunaenda wapi.
Gharama ya maisha iko juu na hatutaki wakulima waumie, sababu saizi vile tunaongea sisi tunataka Kimani Ichung'wah na Stephen Kalonzo Musyoka wapunguze hiyo makali yao, warudi chini, wakae, wafanye mjadala, waongee. Tunataka serikali ikubaliane na gharama ya maisha irudi chini, si ndio hivyo?